Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni Arusha, lakini nje kidogo ya mji huu. Zaidi sana ni wiki ambayo imeanza, ina mambo mengi, mambo mengi ya baraka, lakini tarehe 4 tayari kipenga kilishalia, kwa sababu tuko tayari mwezi wa 12. Meza ya Bwana inaendelea pale Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Huduma ya New Life kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anahakikisha kwamba watu wanapata huduma kupitia yeye, lakini vile vile Mungu anamtumia kweli kweli. Niko na nabii utukufu kwa Bwana, mwana wa Pastor Ezekiel. Lakini kitu cha kwanza ambacho natamani zaidi, tulikuwa tumezoea katika meza za Bwana ni muone tayari yuko kule, kulikoni yuko bado Tanzania. Ndio miongoni mwa swali ambayo natamani zaidi. Asiwe Yesu.
Amen. Asifiwe Yesu sana.
Amina, unaendeleaje bwana?
Niko salama kabisa na mshukuru Mungu.
Mbona uko huku Tanzania?
Umeanza na swali zuri sana. Nafikiri ni swali ambalo pengine kila mmoja anaweza akawa anajiuliza. Na sio Tanzania peke yake. Nimepokea simu nyingi na message kutoka Nairobi, wakiwa wanauliza kwamba mbona mpaka sasa hujaingia. Niweze kusema tu kwamba sababu ya kwanza ambayo imenifanya mpaka leo niwe nje ya Mavueni Mombasa kwenye meza ya Bwana ni kutokana na watu wengi wanaosafiri kutoka kila kona ya Tanzania. Nimekuwa nikiratibu matangazo ya ibada hii ya kihistoria ya meza ya Bwana kuanzia awali. Nafikiri tumetangaza karibu mwezi mzima. Tumetangaza kwenye televisheni kubwa sana Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tumetangaza karibu tuseme TV zaidi ya 10 na radio zaidi ya 25. Sasa pamoja na billboard na magari ya PA, mabango ya kubandika na peperushi na kadhalika. Sasa watu wengi hawajui Mavueni Mombasa ni wapi. Sasa inabidi kuwatengenezea utaratibu wa safari za pamoja. Tumegawanya vituo hapa nchini kwetu Tanzania. Tumeweka kituo Mbeya, watu ambao wako Tunduma wapi wanasafiri kutokea Mbeya. Lakini pia tumeweka kituo kingine Dar es Salaam, mabasi ya usafiri wa pamoja. Lakini pia tumeweka kituo Dar es Salaam kama watu wa Pwani, Morogoro, Tanga wanatumia hiyo. Lakini pia tumeweka kituo pale Mwanza, kituo cha River Oil Nata pale. Sasa tumeweka pia na kituo kingine Arusha na kingine Dodoma. Sasa hivi vyote vinahitaji kufanya program nzuri, kuratibu vizuri, kwa sababu moja, ikumbuke kwamba tuko kwenye mwezi wa 12. Mwezi ambao ni mambo ya usafiri yanakuwa ni haba. Sasa kupata magari ya kusafirisha watu kufika meza ya Bwana Mavueni Mombasa Kenya haikuwa kazi ndogo na sio kazi rahisi. Na ni kazi ambayo mara nyingi na kuhitaji uwe huku kwa sababu uwasiliane, zingine ikiwezekana uhakiki, zingine iwezekana ufanye hivi, zingine kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kitu ambacho cha kwanza kabisa kilichonifanya mpaka sasa sijafika kwenye ibada hii kubwa ya meza ya Bwana Mavueni ni kutokana na kuratibu safari zote zinazoendelea Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa sababu tuna washirika wametoka, wengine wametoka Burundi, wamepitia boda zetu za Tanzania na ndio wakavuka kwenda Kenya. Kuna washirika wetu wametokea Kongo, kuna washirika wetu wametokea Malawi, Zambia, kwa sababu ni karibu na kule Mbeya na kadhalika. Wamepita huku na wakavuka. Sasa kuratibu hawa watu wote waweze kusafiri salama, waweze kurudi salama, kwa sababu tulikuwa na awamu mbili za safari. Safari ambayo ilianza tarehe 3 yenyewe na safari ambazo zinarudi tarehe 8 na safari ambazo zinaanza tarehe 9. Lakini sasa kutokana na wingi wa watu tumekuwa na uhaba wa magari. Nikiri hilo kabisa. Kwa mara ya kwanza haijawahi tokea kuwa na uhaba wa magari kutokana na wingi wa watu. Wakati mwingine mnakodisha, mnasema leo zitasafiri gari 20 au gari 10 na ngapi, gari 5 kutoka sehemu fulani au 4 kutoka sehemu. Baada ya muda pengine masaa mawili matatu, naambiwa gari jingine pia limeshajaa, linatakiwa pia muweze kupata hiyo gari. Sasa changamoto hiyo ndio ambayo imenikumba na imenifanya kwamba niko huku kwa sababu ya kuhakikisha na ratibu vizuri watu waweze kwenda salama pia na waweze kurudi salama. Lakini kuanzia siku ya Jumanne Kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano ndani ya hii wiki sura hii itaanza kuonekana Mavueni Mombasa, kwa sababu kwa asilimia kubwa gari zinasafiri tarehe 9 Jumatatu, gari zingine zinasafiri tarehe 10 na gari zingine zinasafiri tarehe 12. Sasa nimeshaweka utaratibu kwa sehemu kubwa. Unajua kila jambo unapokutana na changamoto ndipo unapoimarika zaidi kwenye hiyo changamoto, jinsi ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nimeshaweka utaratibu ambao hata sasa ni angalau nikitoka nikienda Mavueni Mombasa Kenya, hata kama watu wanaendelea kujaa kwenye magari ya kwetu ya safari za pamoja, kwa sababu tumeweka nambari zetu za simu kila mahali ambazo zinahusika kwa kuratibu pia hizo safari, itakuwa ni rahisi kwa sababu mzigo ule mzito nimeshausukuma kwa sehemu kubwa. Mzigo kwamba mtu yoyote anaweza kupiga hizo simu akapokelewa na akapewa utaratibu wa kulipia safari na akasaidiwa namna ya kufika kwa wakati na kusafiri kwa wakati. Kwa sehemu kubwa sana namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru busara za mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel kwa namna ambavyo ushauri wake na busara zake hunisaidia katika kupanga mambo makubwa kama haya.
Ni gari ngapi ambazo tayari mpaka sasa tunavyozungumza zimeshafika Mavueni na mpaka meza ya Bwana ishe ni kama maximum ya Watanzania wangapi ambao wapo pale Mavueni?
Asante sana. Mpaka sasa ilikuwa siku ya Jumanne ya tarehe 3 peke yake tulikuwa na magari ambayo yanasafiri, tulikuwa tuna magari karibu 10, 16, 15 hapo. Nimesema kama kwa sababu 15 ni uhakika, lakini moja ambalo nalo lilikuwa likisafiri lilipata itilafu kidogo, kwa hiyo ilibidi tu transfer watu kujaribu kuwagawa kwenye magari yale mengine. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo yaliondoka ile tarehe ngapi? Tarehe 3. Na mengine akafika tarehe 4, na mengine akafika tarehe 3 hiyo hiyo usiku na wakaanza ibada. Na hata mengine alifika usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5. Lakini mpaka sasa ukisema ujumlishe jumla ya magari ambayo pengine ataondoka kwenda ibada ya meza ya Bwana trip hii, nafikiri anaweza akafika zaidi ya magari 100. Kwa sababu mpaka tu sasa tunapozungumza tarehe 9 tena yenyewe ina magari haraka haraka nafikiri ina magari zaidi ya karibia 20 tarehe 9 peke yake. Sasa na ndio wiki ya lala salama, ndio wiki ya mwisho. Sasa ukijaribu kujumlisha hivi tarehe 9 ujumlishe magari ya tarehe 10, magari ya tarehe 12 ambayo ndio itakuwa magari ya mwisho kabisa, kutakuwa na usafiri ule wa pamoja tena. Mbali na kwamba watu wanavuka boda zetu usiku na mchana kwenda kwenye ibada hii kubwa ya meza ya Bwana. Kinachotujulisha ni nini? Zile simu zetu zilizoko kwa TV, zile simu zetu ambazo tumezitoa kwa matangazo, tumeziweka kwenye TV za matangazo zinazopeperusha na kwenye maredio. Wengine wanakwama na kuambia tuko watu 10 hapa boda, kuna 1 2 3 tunaulizwa tufanye nini? Tunawasaidia na wanaweza kuvuka. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya uhusiano mkubwa ambao umekuwepo katika hizi nchi zetu za Afrika. Nafikiri sasa ile Africa Community nafikiri inaleta maana, kwa sababu Mtanzania au Mkenya akifika boda pengine kukawa kuna vitu hajui, ni rahisi tu kukaa na akasaidiwa na akaweza kusafiri. Tofauti na miaka ya nyuma, pengine ingeweza ikaonekana kama kwenda Kenya au Mkenya kuja Tanzania ni kama kwenda sijui Amerika huko. Sasa hivi mambo yamekuwa rahisi sana na yamekuwa mepesi sana.
Hivi mimi nauliza tu, na hili ukamuulize Pastor Ezekiel kupitia Kusaga TV, kwa sababu mimi ni mwandishi wa Wananchi. Hii ni TV ya online ambayo inafuatiliwa na watu sana. Kamuuliza hivi, nauliza taratibu, ni lini atafungua huduma huku Tanzania?
Asante sana. Ni swali zuri, lakini pia ni swali ambalo pengine kila mtu anajiuliza. Lakini naweza nikalijibu kwa haraka hivi kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni mtu ambaye anapenda kumsikiliza Mungu. Na nafikiri ndio maana mwili wake ni mwembamba, kwa sababu hutumia muda mrefu kuomba, hutumia muda mrefu kukaa na Mungu, na ananiambiaga mara kwa mara jambo moja, hapendi itokee amefanya kitu alafu aje agundue alifanya kwa akili zake. Anatamani chochote ambacho angekifanya iwe ni Mungu ndiye alitaka aweze kukifanya. Sasa hilo swali ni swali zuri, lakini niseme jibu lake ni kwamba kila jambo lina wakati wake. Naamini kwamba wakati wa Mungu utakapofika, Mungu atamuongoza kuhusu hilo jambo. Kwa sababu ukiangalia sasa kama ulivyosema, nafikiri kama hivi tu hii meza ya Bwana ya Disemba hii ni malaki ya watu ambao wametoka kila kona ya dunia kwenda pale. Lakini upande wetu wa Tanzania, kama kutakuwa na watu wachache sana ambao watatokea Tanzania, sina imani kama wanaweza wakapungua zaidi ya watu 40,000 kuendelea. Kwa namna ambavyo watu wanavuka boda na magari yao, watu wanavuka boda kwa makundi, watu wanavuka boda kwa mabasi haya ya kawaida tu, hachana na hizi safari za pamoja. Kwa hiyo Watanzania ni wengi, lakini pia mimi nitumie hii kuwapa Watanzania neno hili kwamba Mavueni Mombasa sio mbali. Tujaribu kufikiria mfano Kusaga, kwa sababu swali lako umeuliza taratibu na mimi nikuulize taratibu. Tujaribu kufikiri kwamba watu waliotoka Europe, America huko ni zaidi ya watu 3,000 ambao wazungu huko. Wengine nasikia hata hawajui Kizungu, anajua Kijerumani peke yake. Wao watu wametoka wamekuja Mavueni Mombasa, meza ya Bwana kwa Pastor Ezekiel. Tujaribu kufikiri hivi, wametumia milioni ngapi kulipa ndege ili kuattend kwenye ibada hii? Ni pesa nyingi sana. Sasa kwa sisi ambao Watanzania unakuta watu wanaolipa nauli kubwa sana kutoka Tanzania kwenda Mavueni meza ya Bwana na kurudi, wanalipa shilingi 145,000, ambao ni watu kutoka Mbeya. Hao ndio watu wanaolipa nauli kubwa sana. Watu wa pili wanaolipa nauli kubwa wanafuatiwa na watu wa kutoka Mwanza. Wanalipa nauli 125,000 kutoka Mwanza huko kulivyo mbali, uende Mavueni meza ya Bwana na kurudi. Na hii nasemea kwenye ule usafiri wa pamoja tulio organize sisi. Tofauti na haya magari ya kuungaunga, mtu akipanda ina maana anaweza kutumia nauli pengine hata mara mbili ya hiyo. Haya, lakini tumejaribu kuweka hiyo nafuu. Haya, watu watatu wanaofuata kwa kulipa pesa nyingi sana ni watu wa Dar es Salaam ambao hulipa 83,000, wakati mwingine tunaishusha kutokana labda na wingi wa watu mpaka 75,000 kwenda na kurudi. Hizi nauli zote ni za kwenda na kurudi. Haya, watu wa mwisho ambao wanalipa ambao ndio wa mwisho kwenye ukubwa wa nauli wanaolipa ni watu wa Arusha na Kilimanjaro ambao safari inaanzia Arusha. Nauli wanalipa shilingi ngapi? 60,000 kwenda na kurudi. Sasa unaweza ukaona kwamba Mavueni Mombasa sio mbali sana ukilinganisha na kile kitu watu wanachopokea. Ukilinganisha na ile neema na yale mafundisho ya Pastor Ezekiel, unakuja kuona hapo Mombasa ni mahali karibu sana. Unakuja kuona hapo Mombasa ni mahali ambako ni mtu tu anavuka hivi shilingi 60,000, shilingi ngapi, amefika na amerudi. Tujaribu kuwaza wale watu wanaotoka Ulaya kule wanawaza ni lini New Life inaweza kufunguliwa huko, angalau Pastor Ezekiel awe na uhakika wa kuwatembelea kwa muda fulani kutokana na ule umbali uliopo. Kwa sisi huku ni vyema zaidi tukawaza kwanza kuendelea kwenda kwenye madhabahu bila kuona kama pana umbali, tukilinganisha na kile tunachokipokea mpaka pale mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Mungu atakapompa mwongozo sahihi kuhusiana na Tanzania na kuhusiana na branch Tanzania. Ifahamike pia kuna kitu mimi mara nyingi inanipa kuugua hata pengine kwenye mitandao ya kijamii. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amekuwa akionekana akiwa mkali sana kwa wachungaji wa branches hata Kenya tu peke yake. Unaweza kuona jinsi ambavyo saa nyingine unapofungua branch inakula pia na akili ya kuimanage, akili ya kuweka hivi, akili ya kufanya hivi. Kwa hiyo ninafikiri ni vizuri zikisubiri wakati sahihi.
Lakini nikukumbushe tu, Pastor Ezekiel hana social media ambayo inataja Pastor Ezekiel. Hakuna social media namna hiyo.
Na nafikiri kwenye hili umeongea kitu cha msingi sana. Nafikiri ni sahihi kuitwa mwandishi wa wananchi. Hata Pastor Ezekiel ni mwananchi wako. Kuna watu wanatumia social media kusema yeye ni Pastor Ezekiel, hasa Facebook na TikTok. Nituma sadaka kwa namba hii, mwanangu na kuombea, nimeoteshwa na unabii. Hivyo vitu Pastor Ezekiel hana. Pastor Ezekiel anapatikana YouTube peke yake kwa uhakika kwa kuandika New Life TV Kenya. Hapo peke yake ndio mahali pa kumpata.
Facebook na YouTube.
YouTube na Facebook. Kwa Facebook New Life TV Kenya, lakini pia ukiangalia sasa hivi kuna kitu kimeongezeka pale. Nafikiri official kama sikosei, kutokana na huko nyuma nako kuna jambo liliingilia pale Facebook. Kwa hiyo watu wawe makini, mtu asikutumie message tuma sadaka au sijui nimeona unabii. Pastor Ezekiel hivyo vitu ana. Unabii wa Pastor Ezekiel utakapoonana naye atakupatia live bila chenga, mnamalizana hapo hapo.
Nakuwa tunamalizana live.
Ni nyeupe, atakwambia ni nyeupe. Pastor Ezekiel hahitaji sio kwamba sijui unalipia unabii, sijui unampa pesa, sijui utoe sadaka ndiye akutabirie. Hivyo vitu hana. Pastor Ezekiel ikumbukwe pia Mungu amembariki, ni trilionea yule. Kwa hiyo hana njaa, hana, Mungu alimtoa huko, hana shida. Lakini yeye kinachomsumbua moyo ni matatizo ya watu. Kinachomfanya aombe usiku na mchana, namna gani watu wanaweza wakamuona Mungu. Ndio maana tumeona meza ya Bwana imeshaanza. Leo nilikuwa nafuatilia watu walivyokuwa viwete waliotembea, alivyokuwa anawaambia tu nyanyuka hivi na hivi na unajua hivi vitu vinatafakarisha. Yaani unaona mtu amelemaa yuko kwenye kitanda, kwenye wheelchair ya kumsaidia, gari la magurudumu, alafu anaambiwa umepona, simama utembee kwa jina la, na anatembea. Sasa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amekuwa akitumika sana kufungua maisha ya watu wengi ndani ya bara letu la Afrika, lakini sasa nje ya bara letu la Afrika. Ndio maana hata mwaka 2025 mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel atakuwa na moja ya nchi kubwa atakazozikanyaga ni pamoja na Amerika, Marekani. Mwezi wa 3 nafikiri atakuwa Marekani, lakini pia mwezi wa 5 nafikiri atakuwa Europe tena kule Munich. Sasa hii neema ambayo Mungu ametupatia na madhabahu tuiko hapa karibu Kenya, tusichukulie kama ni mahali mbali sana, kwa sababu jaribu kufikiri kwamba inaenda ikienda. Pastor Ezekiel huwa anaenda akienda. Pastor Ezekiel haendi akishuka, huwa anaenda. Pastor Ezekiel ni kama ndege, huwa unaweza kuona kama inatumia muda mrefu tu kukaa hapa, mbona haifanyi kazi yote, lakini ikianza kunyanyuka ikaachana na ardhi, ndio unajua ule umbali ambao anaenda. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote, niwaambie watu wote kupitia Kusaga TV. Namba moja, na niwatajie namba zetu za simu ambazo wanaweza kuzitumia kutupigia hata kwa ajili ya safari ya pamoja. Jambo la kwanza niwaambie Watanzania, Wakenya, sababu Wakenya pia wanafuatilia sana Kusaga TV kwa taarifa nilizonazo, kwamba hakuna sababu ya mtu yoyote kuteseka bila kufika kwenye hii ibada kubwa ya kihistoria ya meza ya Bwana. Hakuna sababu. Namba hizo wanaweza wakazitumia kuwasiliana nasi wale ambao wanasema nitafika vipi? 0689 822 510.
Andika namba hii hapa chini kwenye skrini, alafu utaipata kwa uzuri kabisa, utaiandika kwa utulivu. Bwana, tuishie hapo. Tulikuwa ni mambo machache tu kwa kukumbusha. Leo ni tarehe 8. Hey, tarehe 14 kesho kutwa tu. Bado siku 5 sijui siku 4. Siku zimeisha. Mimi niliona kwamba mbona ni siku nyingi, kumbe ni siku chache kweli kweli. Kwa hiyo siku zimekwenda, kwa hiyo bado una muda wa kufika pale Mavueni. Lakini nikukumbushe tu, Pastor Ezekiel mahubiri yake yanapatikana kwa New Life TV. Kwenye kingamuzi cha Azam pia wanapatikana huko. Nenda kwenye other channel, search pale utaikuta imeandikwa World Evangelism TV. Angalia hapo, alafu Star Time pia tunapatikana huko.
Star Time tunapatikana kupitia 506.
Okay.
Ewa.
Kwenye kile
Star Time.
kingamuzi cha dishi ndio tunapatikana huko. Kwa
Zuku pia tuko kule. Nafikiri akisacha atatupata kwenye Zuku.
hiyo zaidi sana fuatilia huko, na mimi nimeona tu tusukume. Mimi ni mwandishi wa wananchi, yani wote ni wananchi wangu, kina Pastor Ezekiel ni wananchi wangu, hao wote washirika wote ni wananchi wangu. Kwa hiyo huwa yakitokea utasema Kusaga mwandishi wa wananchi tusaidie. Kwa mimi nimewasaidia kuambia kwamba nendeni Mavueni pale kwa ajili ya kwenda kushiriki katika meza ya Bwana. Mimi nikushukuru sana.
Amen, asante sana. Barikiwe sana Kusaga TV, lakini tunapomaliza mwaka mimi nakuombea baraka za Mungu.
Asante sana.
Kazi kubwa umefanya kwenye nchi mpaka leo si kazi ndogo.
Na tupo
Umefanya kazi kubwa. Liona kwenye mauchaguzi mmepambana, naona mmemaliza salama, hatimaye unaendelea na wananchi tena.
kabisa, nashukuru.